Mbona wewe songa libala oh yeye.
Oh, vipi mwanangu Tyson, vipi?
Ah, fresh kabisa.
Ah, nini mbona mawazo kibao?
Eh, mwanangu acha tu mwanangu.
Nini mbaya?
Haya maisha haya. Haya mwanangu acha.
Nini bwana, kulikoni ama kumetokea nini? Umefiwa?
Hapana mwanangu.
Mm.
Kwa nyumba mwanangu ukaliki mwanangu.
Shida ni nini?
Mke wangu, mke wangu amenikalia sana.
Hmm?
Amenikalia sana mwanangu, nikitoka hapa nenda kuosha vyombo, naosha mpaka mtoto, nipalisha mpaka pampers, naosha mpaka vyombo mwanangu, mpaka nyumba na mopo kabisa. Kwa hiyo mimi nakwambia afu wacheka, sio?
Sasa ngoja nikuulize mwanangu, yaani wewe wife anakukalia vipi kwa mfano? Eh?
Acha.
Si ukae kama mimi wote nikwambia, unaona mimi wife wangu mimi. Mimi wife wangu mimi hawezi akaniambia kitu. Eh? Mimi kwanza mimi akijaribu pumbavu mimi napiga mwanangu na naweza nikaua mimi unajua? Naweza nikaua eh?
Wacha wewe.
Sababu mimi haiwezekani mimi jembe, unajua mimi jembe najituma sana, unaona?
Mwanaume hajapika tangu asubuhi, kazi ni kuzunguka nenda base ya ni huyo huyo.
Hii cover ya simu tunakuuzia na tunakuuzia kwa bei nafuu. Tarehe 20.
Nyamaza, nyamaza.
Mimi nachakarika sana yani. Nyumba tunalipa karibu 50,000. Mimi bibi yangu naweza mtandika vibaya. Mimi bibi yangu asiniambia kitu. Wewe kama vipi na mwanamke na hmm?
Mimi mwanangu amenikalia sana mpaka nashindwa nitafanya vipi yani.
Eh, wacha nikwambie mazee, ona mimi kwa mfano mimi yani ningekuwa wewe sasa.
Nashindwa nitafanyaje?
Eh? Au huyo bibi ningekuwa mimi nishampeleka nyumbani. Hmm? Yaani sasa ingekuwa wife wangu angeshakwenda home, sasa angeshakwenda home. Ah, wewe kama vipi na wife wewe? Mimi wife wangu haongei kitu. Yaani nikishaingia tu kwa hiyo nyumba anafunga mdomo tu.
Au sio?
Nikikohoa watu wanaitika mwenyewe akiwa jikoni huko. Eh, wife wangu kama mwanaume, yaani sasa uko hapa ati mawazo yamekushika. No. Ati sasa ati wife anakupatia stress. Ah, wewe wakaje mwanangu wewe mwanangu? Ah, bwana usikuwe hivyo bwana. Kuwa mwanamume, kuwa kama soja bwana.
Sawa. Wewe unaongea sio?
Mimi bibi yangu yani muite live live hata akiwa mbele mbele muite mwambie.
Huyu hapa, huyu hapa.
Eh?
Huyu hapa.
Ati unasema nini? Unasema nini?
Mke wangu.
Wewe unalipa renti ndugu yangu. Unalipa renti.
Unalipa rent wapi?
Unalipa renti.
Unalipa rent wapi?
Eh, kwani sisi tuko tunapiga stories zetu.
Unalipa rent wapi bro? Unalipa rent, kazi yako ni jaba na kanusu kila siku, kazi yako ni jaba na kanusu. Mimi ndo nakusomeshea watoto na kuangalia hadi mamako.
Unalipa renti.
Unalipa rent wapi? Wewe unaweza simama mbele ya wanaume 100 ukasema wewe ni mwanaume mmoja.
Angalia, angalia. Tutaongea nyumbani.
Ni huyu. Huyu ashalipia nani rent?
Hakuna sisi, mbona huyu jamaa anakufanyia hivyo?
Umesema unalipa renti wewe.
Mbona anakutesa hivyo?
Unalipa rent na ukiamuka ni jaba base, ukiamuka ni jaba tei, ukiamuka ni jaba.
Ulikuwa unanichekelea mimi hapo wewe.
Ushailipa rent wapi? Nakuuliza swali, ushailipa rent wapi? Ushailipa rent wapi?
Tutaongea tu vizuri maneno nyumbani.
Tu unapea mwanaume mwingine advice, unalipa rent wapi? Umeosha vyombo? Ulichange mtoto diaper? Ulifua nguo leo? Umenifulia nguo zangu za kesho za kuingia kazi, umepiga pasi?
Haya, ongea mjomba, haya ongea.
Nakuuliza swali, umepiga pasi?
Ongea. Umesema unalipa renti wewe.
Umepiga pasi?
Haya.
Unalipa rent wapi? Ushaienda kazi lini mwisho? 8 years kazi yako si kula jaba. Hey, miaka 8 si kazi yako ni kula jaba. Tangu tuzae mtoto wetu mdogo wa mwisho. Wewe ushaienda kazi? Eh? Si mimi ndo nang'ang'ana kama mwanamke tusichekelewe kwa nyumba. Si mimi ndo nang'ang'ana. Kazi yako ni mogoka. Hakuna kitu kingine unajua isipokuwa kula kukula kukula.
Yaani
Hizi takataka ndo unashindanga umekula. Eh? Kazi yako ni kukula hizi takataka. Hizi takataka ndo kukula mtoto. Sis, huyo mtu ashai au mtu tangu ni miaka 8 huyo mtu kuna nini ashaifanya kwa hiyo nyumba?
hakuna tushaifanya, huyu ni mwongo. Unaona vile anamjaza mwenzake ujinga.
Bro, ati amekwambia anafanyanga nini?
Alisema No, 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 no.
Oh, mtu ananiogesha hadi bafuni, mimi nasimama hivi ananipaka hadi mafuta ya ovyo hadi mapanti zangu huyu mtu.
Hapa.
Pampa ya mtoto umeosha mtoto? Umepikia mtoto? Umepikia mtoto? Eh?
Haya kaka.
Umepikia mtoto? Si kila siku nakupatia shilingi 200 unaenda kuchukua jaba na kanusu kanusu. Hata hii pombe yenyewe isha kuharibu maini iko karibu kuanguka kwa tumbo. Eh? Alafu nasimama mbele ya mwanaume, mimi sifanyi, mimi sifanyi, mimi sifanyi. Eh?
Ongea.
Pita hapa, pita, pita twende, twende osha vyombo na pita.
Si wala wala sio kila.
Enda enda.